Haya, huku Instagram mambo tena yameendelea kuibuka, pengine tulishaanza kuyasahau lakini yameanza tena kurejea kwenye trend. Na hii ni baada ya interview ambayo Wasafi wameifanya siku ya jana, ambapo walikuwa na Tanasha kupitia radio yao ya Wasafi FM kwenye kipindi cha Block 89, ambapo walikuwa na mhoji Tanasha.
Yeah.
Sasa miongoni mwa vitu ambavyo Tanasha aliulizwa, vile vile aliulizwa kuhusu masuala ya Zari The Bosslady.
Zari.
Yeah, na aliulizwa nafikiri pengine anachukuliaje akiona hao wengine wametendwa na nini, yeye anajua katika position gani.
Yeah.
Wakamuingiza na Zari vile vile, lakini mwisho wa siku katika point yake alimkwepa Zari Tanasha, umeona katika majibu yake, na akaweza kusema kwamba yeye haoni issue kwa sababu by the way huyu mwanamke yeye hamfahamu, umeona.
Amfahamu, yeah.
Sasa Zari kaja kuijibu hiyo kwa kuwatukana Wasafi na matusi ambayo kidogo ni mazito sana.
Okay.
Ameweza kuweka kwenye Insta story yake hiyo post yake na hilo jibu ama matusi hayo ambayo ameandika by the way, umeona.
Jibu hilo. Hilo jibu. Kuwalenga Wasafi.
Yeah, kwanza kaandika, "This Wachafu clowns needs to let me be.
Okay.
Damn, you can stay without bringing up my name. I'm like oxygen, you simply can't breathe. Can you?" Akamalizia kwa neno chafu hapo mwishoni, utaliunganisha ni CUNTS. Nadhani hilo ni tafsiri ya maumbile ya mwanamke.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kaona ni tusi ambalo ameliweka mwishoni kabisa hapo.
That's it.
Sasa kwa Kiswahili labda kwa lugha rahisi ya kwetu hapa nyumbani, amesema hawa makatuni wa wachafu. Unajua clowns ni kama wale watu wanaovaa midori, wanaovaa nguo za kama midori midori.
Ni kama midoli fulani, wanasesele wale, vinyago vile.
Ehe, wanasesele. Ehe, hawa makatuni wa wachafu wamenifanya nimekuwa kama oxygen kwao. Hawawezi kukaa bila kutaja jina langu. Ni dhahiri hawatapumua, au sio? Akamalizia kwa kusema K. Sasa lile tusi ni K kwa Kiswahili, au sio?
Yani Wasafi ni kama oxygen kwa, yani Zari ni kama oxygen kwa Wasafi.
Jina la Zari. Yeah.
Bila yeye hawawezi kupumua, si ndio manake?
Noma.
Lakini mimi naomba nizungumze kitu kimoja.
Na hapa ana address kama wachafu, sio kama Wasafi.
Yeah, wachafu, okay, nizungumze kitu kimoja.
Yeah.
Nadhani hapa kuna shida kidogo kwa sababu ile pale ni media. Unajua japokuwa ndio ni Wasafi iko chini ya Mondi, lakini mwisho wa siku ni media.
Yeah.
Inafanya kazi kama media nyingine yoyote ile.
That's right.
So lazima mtu kama Tanasha anapofanyiwa labda mahojiano na mtangazaji yoyote kwenye kitu chochote kile, kuulizwa issue ya Zari, issue ya Hamisa kumhusu maisha ya Mondi ni kawaida. So nadhani yani Zari amelichukulia hili, yani hiyo Wasafi TV, Wasafi Radio, Wasafi WCB wote yani kama kundi moja. Anasahau kwamba ile ni wale wapo kazini, unajua.
Yeah.
Kama unakumbuka pia kwenye interview ya Mondi ya juzi kati kuhusu baba yake nini, walimuuliza maswali kama vile ni msanii mwingine, si kama bosi wao.
Yeah. Yeah.
So mimi sioni kama kuna kosa kwa kina hao watangazaji wa Wasafi kumuuliza Tanasha kuhusu mahusiano ya Mondi, kumuingiza Zari na vitu kama hivyo. Yeye kuamua kutukana matusi kama makubwa, kwangu mimi sioni kama ni sawa kwa kweli kwa ambacho amekifanya.
By the way, inaweza kusema ni hasira. Unafahamu ametoka kuaibishwa na Diamond kwenye kituo hicho hicho cha Wasafi hivi karibuni kupitia interview ambayo Diamond ameifanya.
Yeah. Cha Wasafi, yeah.
Then sasa hivi amekuja Tanasha, wamekuja kumfanyia interview tena, wamemmention Zari. Of course kama ulivyosema, masuala ya media na Diamond yahusiani.
Yeah. Yeah,
Yaani hakuna uhusiano kiutendaji kati ya Diamond na Wasafi FM.
uhusiano, yeah. Yeah. Yeah.
Wale wanafanya kama radio ama kama media ambayo inajitegemea, ingawa nyuma ya media yuko Diamond.
Yeah. Yeah. Yupo Diamond.
Sasa hizo ni personal issues, hazitakiwi kuletwa kwenye hapa masuala ya media.
Yeah, kabisa.
So walichokifanya wao wamefanya kama kazi yao.
Yeah, kweli.
Ila naweza kusema kwa Zari simlaumu kwa sababu naye inawezekana ana jazba, amekasirishwa kutokana na kwamba Diamond kumwataka kipindi kile, wengi wakaona kama kamdhalilisha, ingawa pengine inawezekana ndio ukweli ambao upo nyuma, si hatujui ama ni uongo, hatujui hayo yote, mbali naye mwenyewe kukana kwenye zile shutuma ambazo Diamond alimshutumu.
Yeah. Yeah, Jazba. Yeah, ni kweli. Yeah, yeah, yeah. Hatujui. Yeah.
Sasa unaweza kuona pengine ni hasira kiasi gani ambazo Zari The Bosslady anazo. So inapotokea mambo kama haya, wanaendelea tena kumgusa gusa ama kumchokonoa, hii inamfanya react kama hivi na kuweza kutoa matusi mazito kama haya.
Yaani kwa mantiki hiyo ni kwamba Zari hapendi kuzungumzwa na Wasafi kwa engo yoyote ile, iwe ni Wasafi FM, iwe ni Wasafi Sui TV.
Yeah. Yeah.
Yaani nilichokisoma hapa, hapendi kuzungumzwa na hawa watu.
Jambo ambalo haliwezi kuepukika.
Haliwezekani kwa sababu unajua, yani wale unajua kama tulivyosema ni watangazaji, ni media inafanya kazi kama media nyingine yoyote.
Yeah. Media.
So ni ngumu, inawezekana wakaamua labda kumpotezea, inawezekana kuna baadhi ya media nyimbo za wasanii wengine hazichezwi, hujawahi kuona hiyo?
Sasa wao wamesema hii ile hawataki, wanaondokana na hizo changamoto, hawataki mambo hayo, na ndio maana unakuta hata iweje, hata kama Zari ata react, lakini kama kuna story nadhani vile vile watamzungumzia, au sio?
Yeah, yani hawataki, yani ni yeah. Yeah, kweli. Yeah, kabisa. So inabidi labda Aelewe tu kwamba watu walikuwa kazini na walikuwa wanafanya kazi yao.
Yeah.
Kwa hiyo sidhani kama watangazaji walikosea sana kumuuliza Tanasha masuala ya Zari.
By the way, mwenyewe unakumbuka alivyokuja Tanzania kwenye issue yake ya ile babies nini, tulienda siku ile kufanya coverage na nini.
Yeah. Baby shop zile.
Aliweza kukataa sana kuzungumza maswala, na ndio maana pengine hii inaweza kuwa inamkata kiasi kubwa, kwa sababu yeye mwenyewe vile vile alikuwa na uwezo wa kutumia ule mwanya wa yeye kuja Tanzania akazungumza vingine ambavyo pengine tulikuwa tuvijui, akatoa utetezi wake na yeye kwa sababu kama alichafuliwa, aliona kama amechafuliwa kuzungumza vile na Diamond, alikuwa na opportunity nyingine baada ya kushuka Bongo.
Kuzungumza nini? Yeah. Lazima akajitetea.
Vyombo vingi vya habari, waandishi walimfuata kumuuliza maswali hayo, lakini aliyakwepa, umeona.
Yeah, walikuwa wanamtaka. Yeah.
Sasa akaamua kukausha tu, pengine hakutaka mambo haya yaendelee.
Tu.
Lakini anavyoona tena yanaibuka tena, mnamzungumzia tena, nataka kumchonganisha like kumgonganisha sijui na Tanasha na nini. By the way, naona imeamua kumkata kwa engo hiyo, umeona.
Alafu Zari ana majibu makali sana.
Noma sana ise, noma sana, noma sana.
Unajua inataka moyo sana kumjibu mtu kitu kama hichi. Wengine hawawezi.
Yeah.
Yaani kuingia na kuandika kitu kikali kama hichi kumjibu ni inataka moyo. Alafu baada ya Wasafi imekuwa Wachafu.
Wachafu. Wana sio mchezo. And Tanasha naye vile vile, kwa sababu jana waandishi kama walimweka kwenye mtego Tanasha ajilipue, unajua zile, lakini by the way naye ni mjanja akaweza kulikwepa hilo swali, umeona.
Wanamtafuta, wanamjaza. Yeah, yule si mtangazaji pia.
Yeah, aliweza kulikwepa hilo, umeona, ni kama mtego fulani akaukwepa. Sasa unaweza kaona pengine Zari ameona sasa hakuna njia, hana sehemu ya kusemea zaidi ya platform zake za social media, umeona.
Na kwa mfano kama Tanasha angethubutu labda kumzungumza Zari, yani afunguke aingie katika mtego aanze kumzungumza nini, pengine pia lazima Zari angemlipua Tanasha, asingemwacha salama.
Kabisa. Yeah.
Yani katika posti hii angemuingiza na yeye pia umo umo, lakini kwa sababu tu Tanasha alikuwa mjanja akakwepa, umeona ule mtego.
Yeah.
Ndio maana pia katika posti ya Zari hayupo, amewazungumza Wasafi tu peke yao.
Mimi nafikiri labda haya mambo tuache tu yaendelee, lakini kama ulivyosema hii ni media, Wasafi wao ni kama media wanajitegemea, na hapa labda yeye alitakiwa labda kumwataki mtu binafsi, sio kuattack media kama media, umeona.
Yeah. Kama media, yeah. Mtu binafsi, yeah. Ni kweli.
Kama media hawezi kuacha kumzungumza Zari as long as ana kitu ambacho kinatakiwa kuzungumzwa watazungumza tu, umeelewa.
Yaani haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
So pengine mbali na jaziba zake, acha tuone, kwa sababu na yeye vile vile ana haki, kwa sababu hakuna mtu anayemzuia kuposti chochote kwenye page yake.
Yeah, ni kweli, yeah, ni kweli.
Whether ni matusi ambayo anaona yeye yako sawa, atatupostia ndo kama hivi, ameweza kuwatukana na vitu vingine kama hivyo hapo.
Aise, hii ni noma sana. Sasa hapo Team Mondi ndio wanazidi kuchafuka, yani wanazidi kuchukizwa kwa sababu najua ukizungumza issue ya Wasafi yoyote ile umewagusa Team Mondi.
Yeah.
Hiyo iko wazi kabisa, wana support kazi za Wasafi. So lazima watakuwa wameona na watazidi kutengeneza chuki kwa Zari. Hiyo lazima itokee, na wanamsubiri pengine wanaweza kumjibu au Team Mondi, lakini sizungumzii media husika.
Okay. Okay. Na labda pengine Zari kaamua kumind kuonekana like Tanasha anasema amfahamu.
Inawezekana pia.
Na ni kweli, kwa sababu kwani kumfahamu mtu ni nini?
Inawezekana. Yeah.
Umeona? Wewe unaweza kuwa unamuona mtu through social media ama kuambiwa, ila umfahamu like hamjawahi kukutana ile.
Yeah, kweli. Yeah, yani kumzungumza mtu kwamba namfahamu labda mtu fulani, namuona labda kwenye mtandao fulani, ila kumzungumza sijui nani, simjui, nitaongea nini sasa?
Yeah. Yeah. Nitamzungumziaje? Umeona?
Sasa hiyo mimi nahisi Tanasha amejibu sawa tu. Tanasha Donna.
Yeah.
Hajakosea. Sasa da, hatari sana.
Anyways, so guys, hii ni issue ambayo sasa hivi imeingia tena kwenye headlines, ina trend sana social media, na baadhi ya pages nyingi sana zimekuwa ziki screenshot hiyo post ya Zari na kuweza kuposti kwenye hizo page mbalimbali.
Ya Zari.
IG inaweza kusema imerudi tena kwenye kumzungumza Zari pamoja na Diamond akihusishwa na Wasafi.
Nilichogundua kitu kimoja, Zari anaga uvumilivu. Yaani kwamba ukimgusa, yani oga hana kupoteza.
Uswahili umemkolea sasa hivi.
Yaani anakupa hapo hapo, wanasema pwiki pangani.
Wiki pangani.
Yani hapo hapo na yani asubiri.
Oh yeah.
Yani kwa hiyo aise ni hatari sana. Ni matusi makubwa of course.
Uswahili umeshaanza kumuingia sana sasa hivi, unajua eh.
Yeah, ni kweli. Yani ile ana moyo fulani. Unajua kuna wengine unaweza ukamsema, umeona, ukamzungumza, ni mtu ambaye yupo kimya, atakujibu labda panapo sababu ya msingi haswa ya kujibu, lakini wengine wanapotezea. Ila kwa Mama T, anaga huo moyo.
Nimeona hata Tanasha vile vile watu wamemshambulia sana kwenye interview yake ya jana baada ya kuonekana anaongea sana Kiingereza. Watu wakaanza kusema tangia umeanza kudate na Chibu vipi, mbona kama unatupigia ung'enge mwingi, hatukuelewi, unajua zile.
Vipi? Mnangi hatukuelewi.
Naye kaweza kuwajibu kupitia Instagram yake. Ukienda kwenye Instagram ya Tanasha kupitia Insta story yake unaweza kaona ameweza kuwajibu kule, umeona. So ni watu ambao sasa hivi unaona like Mondi anaanza kuambukiza ule Uswahili Swahili fulani ile.
Yeah, ni kweli.
Ukilipua na kulipua hapo hapo.
Ni kweli kwa sababu unajua Tanasha ni mtu ambaye Tunafahamu hakuwa ni mtu sana wa ila Mondi kwa uswahili wake ni ngumu.
Wa social media, yeah. Yeah.
Lazima tu ujae katika njia yake ile. Ndio maana pia Tanasha anawajibu au baadhi ya mashabiki ambao wanamsema mbona umezingua ngeli mwanzo mwisho, watu hawaelewi.
Okay.
Unaona, ungependa kujua unaongea nini mama.
Okay. So guys, nyinyi mnalitazamaje hili? Umeyachukuliaje haya matusi ambayo Zari ameyaporomosha leo kwa Wasafi? Unaelewa eh? Share hapo kwenye sehemu ya comments and then usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.
Yeah.